Tumeanza.
Ndio.
Umetupa hapa minyamanyama mapema, lakini mpaka tulipofikia matumaini ni makubwa sana, na ninyi mlikuwa mnalia kunyongwa. Oh, tunanyongwa, Yanga sijui ananunua mechi, Yanga anaubia sijui na timu, oh sijui imekuwaje, ila timu yenu ilikuwa mbovu.
Muda wao bado. Hakuna cha ubovu.
Huo ndio ulikuwa uhalisia.
Muda wao ulikuwa bado.
Timu ilikuwa mbovu.
Yanga wana hesabu zao.
Sasa watu wanamtangaza Azizi Ki huko, sio anamtafuta nani na nini. Wewe unakuja unalia afu unadumbia.
Sasa wewe kueleza kitu kimoja. Kwanza Yanga wameleta mgawanyiko mkubwa kwa wachezaji.
Mgawanyiko wa nini? Mgawanyiko wa wachezaji?
Kwa wachezaji wa Yanga.
Kwa nini?
Watu wanacheza Ruangwa huku mtu mmoja eti anafanya sherehe. Wewe umekuwa wapi hiyo?
Kwani timu imepoteza kule?
Alafu jamaa sio mgeni. Ngoja nikueleze, timu sio mgeni, jamaa sio mgeni. Ni mchezaji ambaye alikuwepo, umeona bwana ndani ya Yanga akaondoka amerudi. Mnafanya sherehe ya nini? Sasa jamaa wanauliza kwamba huyu jamaa ni special sana au inakuwa vipi? Kwa sababu Yanga amekuwa na siku za wananchi hizi mbili.
Mbili.
Ile ya juzi mpaka mafataki yamepigwa. Sasa wale wa Ruangwa wanaocheza mpira wanajiuliza, ina maana sisi hatuthaminiwi, huyu Aziz Ki anaonekana ndio bora zaidi au kiongozi? Kwa sababu kwa jinsi Yanga walivyomtambulisha Aziz Ki, unaweza kusema kuna kiongozi mpya kaja ndani ya Yanga. Kwa hiyo ile inaleta mgawanyiko ndani ya Yanga, na kuna wachezaji wa Yanga wamenipigia simu, wanalalamika, wananiambia mchungaji, kitu ambacho wamefanya Yanga na ni viongozi wa Yanga ni kutugawa wana Yanga, wachezaji wa Yanga. Haiwezekani timu moja anafanya sherehe wapi KMC, alafu sisi tuko wapi? Tuko na Mungu.
Ruangwa kule.
Sisi tunaangalia mtoto wa jasho, mwenzetu anakula starehe hapa anapiga danadana.
Lakini hapo hapo tukisalia hapo hapo kwenye utambulisho wa Stephane Aziz Ki, Nsajigwa mchungaji hapa anaamini kwamba lile tukio linatengeneza matabaka kwa wachezaji.
Hapo KMC. Ile dharau ile. Ngoja kwanza sehemu, ngoja sehemu kidogo, ngoja sehemu. Sio linatengeneza, limetengeneza matabaka. Ndio maana nakwambia hivi Yanga ubingwa achukui.
Wewe ushahidi
Kwa sababu mpaka sasa hivi wamegawanyika wachezaji wa Yanga.
nani aliyekuambia hizo taarifa?
Mimi ni za ndani, mimi sasa naongea nao, wanapiga simu naongea nao. Wananiambia hivi mchungaji, kitu ambacho tumefanywa na uongozi wa Yanga, wametufanyia jambo baya sana. Nikamwambia kwa nini?
Mchezaji gani kakwambia?
Mimi nilikuwa sijui.
Nani kakwambia?
Wewe nitakutajia tu wawili. Nikamwambia shida ni nini? Anasema haiwezekani sisi tunavuta jasho Ruangwa. Mwenzetu anafanyiwa paredi KMC peke yake.
Anatengenezewa ile tunasema special treatment.
Kwake peke yake nani? Mimi nikamuuliza hivi inawezekana ni kiongozi mpya? Mchezaji. Mpaka mafataki amepigwa.
Sasa si ndo ilikuwa tafasiri ya X Factor, lazima upewe heshima fulani.
Ile unagawa wachezaji.
Ninyi simemtangaza Mgunda yupo kwenye nini?
Sasa tumempiga mafataki.
Kwenye ndege?
Sawa, tumempiga mafataki. Yaani yule wamejaza watu kwa kiingilio cha shilingi 2000 mbili. Umeona bana? Watu wakaja kuanzia saa 6.
Mchungaji, kupanga ni kuchagua.
Jioni ilipofika jioni, wamekuwa muziki ni kucheza muziki. Wanamkaribisha Aziz Ki.
Kupanga ni kuchagua.
Ina maana ile tambara lote uliko mle uwanjani. Screen ilikuwa mtu huyu, mtu mmoja. Yeye nani ndani ya Yanga?
Kupanga ni kuchagua.
Wachezaji
Yanga amefanyia KMC, nyinyi mmefanyia kwenye ndege.
wameniambia hivi, kwa viongozi walivyowafanyia wao kwa dharau, kwa sababu ile ni dharau.
Dharau.
Ile ni dharau. Sisi tuko na Mungu, tuna jasho linatutoka, jamaa anakula starehe peke yake akiwa KMC.
Nsajigwa, tathmini ya hiki kilichofanyika na Yanga Afrika. Wamemtangaza Stephane Aziz Ki KMC Complex ndo X Factor mwenyewe. Kwanza tukio kwa upande wako unalipokea kama ni engo ya kutengeneza matabaka kwenye kikosi ama ni tukio ambalo lilikuwa lina faida kama klabu? Na je, lilikuwa linahitaji huo special?
Unajua special unaotengeneza mwenyewe binafsi.
Wewe kama wewe.
Yaani wewe mwenyewe ambaye unatakiwa utengeneze special, bidi utengeneze mazingira watu wakuone wewe ni special. Kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji mwingine ambaye ameshatengeneza huo special na hajafanyiwa special kwenye utambulisho. Sidhani. Kwa klabu yangu sijaona. Kwa ukiona Azizi katengenezewa ule special, maana yake ni special. Na ndio uhalisia. Azizi ni special. Sasa haiwezekani utambulisho wa Azizi ufanane labda na mchezaji mwingine tu ambaye labda akatoka sehemu gani, hajawahi kuwa na uwezo special kwenye club, hana ukubwa, haiwezekani. Hiyo ndio ipo hivyo. Na hata kwenye maisha ya kawaida ndio kila kitu kipo hivyo. Kwa swala la matabaka, swala la mtu kununa, binadamu tunatofautiana kwenye kupokea. Kama kuna mtu atanuna, sawa. Lakini mwisho wa siku maisha ndivyo yalivyo. Lazima matabaka atakuwepo, lazima watu special watatambuliwa kwa special. Mchungaji si huwa anaenda uwanjani? Yeye si huwa anakaa VIP? Je, wote wanaenda uwanjani wanakaa VIP? Si tofauti?
Mimi kwa mchezaji simpi pasi mimi.
Mwa sasa, kwa hiyo hilo lipo. Lakini kwa upande wa club ni jambo kubwa sana na la kihistoria. Unajua ni matukio ambayo yanafanywaga na clubs kubwa. Msimu juzi wakati Kylian anatambulishwa Real Madrid, walifanya tukio kama lile. Uwanja ulijaa na akatambulishwa na aliweka record baada ya Cristiano Ronaldo. Yeye ndo akawa mchezaji wa pili Kuwa na watazamaji wengi kiwanjani.
Wengi.
Achana ambao waliangalia kwenye TV, kwenye mitandao, achana hao. Kiwanjani tu. Juzi tumeona Uturuki Mohamed Salah. Kwenye matukio ambayo clubs kubwa zikifanya signing kubwa huwa wanafanya. Yaani sio kila signing labda ya Real Madrid watakuwa unveil uwanjani. Hapana, kwa baadhi ya wachezaji. Kwa hata Yanga kufanya jambo kubwa na zuri ambalo inawezekana siku zijazo wengine wakaiga. Na ni kubwa kwa sababu gani? Yanga ina faida ya mtaji wa watu. Watu hao unaweza ukabadilisha kwa pesa. Na jana ile juzi tulivyokuwa uwanjani, kwenye hotuba ya rais wa club aligusia namna gani ambavyo wameweza kuingiza pesa zaidi ya milioni 200 amezitaja pale, na partners watatu, ukiacha wale ambao wapo kila siku, kuna wawili walikuwa special kwa ajili ya ile tukio.
250. Yes.
Ni kitu ambacho mtu ukitazama kwa jicho la kawaida unaweza kuhisi labda amepoteza muda, lakini kuna eneo ambao wameweza kuingiza pesa. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kutengea pia ni kuendelea kutengeneza umoja baina ya viongozi pamoja na wanachama na washabiki. Lile tukio limewakutanisha watu wote walikuwa pale uwanjani. Ni moja ya sehemu kuendelea kutengeneza utulivu. Hivi sasa ukiwasikiza mashabiki wa Yanga, inawezekana uongozi labda kuna vitu waliahidi lakini hawajatimiza, lakini huoni wakioji hivyo vitu. Ni kwa sababu kuna eneo ambalo wameweza kuwatengenezea utulivu. Basi focus yao yote ipo kiwanjani. Kitu ambacho ukienda labda kwa Simba ukioni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi nimeona kina faida nyingi sana kuliko hiyo swala la kuonesha labda matabaka na vitu vingine kama hivyo.
Kwa mazingira na kile kilichofanyika, Yanga alikuwa anamhitaji Aziz Ki.
Yeah, alikuwa anamhitaji kwa sababu tangu yeye ameondoka, la eneo ambalo anatumika mara nyingi ya kiungo mshambuliaji nyuma mshambuliaji kwa maana namba 10 ni eneo ambalo watu wengi wametumika. Ashatumika Pacome hapo msimu uliopita, alionekana anaweza akatumika eneo hilo, lakini alionekana pia ukimtumia kwenye eneo kuna baadhi ya vitu unampunguzia ambavyo ndio ubora wake. Pacome ni mtu ambaye anapenda kukimbia na mpira. Sasa ukicheza nyuma ya mshambuliaji kuna space inapungua ambapo angeweza kufanya kitu bora zaidi. Ni eneo hilo pia kuna muda alitumika Alan Okello msimu uliopita, lakini haikuweza kulipa. Kwa hiyo hata kwenye sajili za msimu huu hao wakina Zakwani, wakina Kwanganda ni viungo washambuliaji, lakini wote hawa wanaenjoy zaidi kutokea maeneo ya pembeni. Kwa hiyo bado Yanga ilikuwa inahitaji kiungo namba 10 ambaye anaweza akaofa utengenezaji mzuri na nafasi kama ambavyo Aziz anaweza kafanya na ashafanya huko nyuma, lakini pia anaweza akaofa timu flow nzuri ya kiuchezaji. Azizi sifa kubwa imemtambulisha kwamba ni mtu ambaye ataisaidia timu kutengeneza nafasi za magoli, lakini pia naye atafunga. Lakini wakati huu kwenye aina ya mpira ambao Yanga wanataka wacheze, anaweza akawa msaada mzuri kwenye flow ya timu. Kwa hiyo walikuwa wanamhitaji. Na nikiangalia sokoni watu ambao walikuwa wanatishwa nao na wengine ambao washawahi kuwaleta, hata ambao wako nao washajaribu kuwatumia pale, hakuna ambaye alikuwa anatoa kitu kizuri zaidi ambacho Aziz anaweza kukifanya.
Silva, wewe ulikuwepo uwanjani. Inawezekana tulikuwepo wote la maeneo tofauti tofauti. Full house ilionekana pale.
Ndio. Yeah.
Ninyi kwenu mapokezi ni makubwa kiasi gani?
Kwanza ni kitu kikubwa. Kitu cha kwanza huyo anavyosema jamaa hapa, jamaa yangu kwamba Sajigwa ni kwamba mtu special anafanyiwa special.
Msajigwa.
Niliona ile Yanga Day pale Uhuru. Wachezaji wengi walitajwa waliingia, lakini alipopita Peter Shalulile zikapigwa fataki.
Fataki yes.
Peter peke yake ndo alipigwa yule ba ba. Yaani kwamba ni mchezaji special. Na ile aliyoifanya Yanga juzi, kama tungekuwa tunasema tujaze viwanja vitano tofauti katika Tanzania yetu, labda Mwanza tumwache Peter, Singida tumpeleke Mzize na Jobu kwamba ndo wanarudi upya, Djigui Diarra tumweke huku sijui mkoa wa Rufiji, viwanja vyote vingijaa kwa wakati ule ule.
Ule ule.
Unajua ukifanya kitu kizuri haina haja ya kutumia nguvu kukitetea. Unajua Yanga sasa hivi sisi hata mashabiki tuna relax. Tuko wepesi. Yaani hatuhitaji speed ya maneno ili kuitetea klabu yetu. Klabu inajieleza. Mnyama kapigwa mara 7 mfululizo. Tena tuseme mara 8 kwa sababu ile suluhu mbili ile nikiunganisha napata moja.
Hivi toka ameondoka Azizi, Simba amerudisha zile tano.
Wapi? Mavi yao, mavi ya kunguni. Hawajarudisha hata kidogo. Kwa Azizi mwenyewe unaona kabisa. Azizi aliondoka hapa akiwa na goli ngapi? 21.
Okay. Yes, sahihi. Akiwa top scorer wakati huo.
Top scorer hapa goli alipiga goli 20, sio 21.
21.
21. Kuna mtu aliniambia okay.
Japo msimu anaoondoka hakuwa top scorer.
Alipiga goli 21 Azizi. Azizi ndio aliturudishia goli sisi Simba na Yanga. Goli moja akapiga mguu wa kushoto, Aishi Manula chali 1-1 hiyo.
1-1.
Kwa hiyo Azizi sisi ana vitu vingi vya kutuofa. Kwanza nikwambie, kwanza pesa ya kigeni inabaki hapa hapa, haiondoki nje.
Kwenda nje.
Umeona, na dada yetu Hamisa anafurahi Azizi kuwepo hapa na familia yote ya Hamisa, mimi mjomba wake Hamisa anafurahi yule kuwepo hapa Azizi.
Kuna namna moja ama nyingine kuondoka kwa Okello ni pengo.
Kuna watu wanaumia unajua.
Sio pengo kwa sababu Azizi yupo.
Sio pengo.
Alafu nikwambie kitu, kuna watu walikuwa wanasemaga sisi hatuuzi wachezaji. Yaani tu ving'ang'a. Sasa hivi mchezaji ukija Yanga, watu wakifika mabilioni tunamwachia, tunaleta mwingine.
Okay. Okay, anyway, dakika za nyongeza zina.